Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Ameir, mume wa Mheshimiwa Rais, Waheshimiwa marais wa nchi mbalimbali ambazo leo mmekuja hapa kuungana nasi kwenye siku hii ya huzuni, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Othman Masoud Othman Sharif, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa John Job Justin Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Zuberi, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa Profesa Ibrahim, Jaji Mkuu wa Mahakama Tanzania, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya pili, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya nne, Mheshimiwa mama yetu Janet Magufuli, mjane wa hayati Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watoto wa marehemu na familia, Mheshimiwa Dr. Mohamed Ghalib Bilali, Makamu wa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Amani Abeid Karume, Rais mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Waheshimiwa mawaziri wakuu wastaafu mlioko hapa, waheshimiwa mawaziri wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar mlioko hapa, waheshimiwa wabunge na waheshimiwa wawakilishi wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, waheshimiwa mabalozi, wanadiplomasia na wawakilishi wa taasisi za kimataifa mlioko hapa, Mheshimiwa Dr. Bini Mahenge, mkuu wa mkoa wa Dodoma, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa mlioko hapa mkiongozwa na Mheshimiwa Shibuda, watumishi wa umma na watumishi wa sekta binafsi ambao pia mko hapa, ndugu viongozi wa dini, wanafamilia, wanahabari na Watanzania wote popote mlipo, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Rais na ndugu wananchi, kama ambavyo mnafahamu, sote tumekusanyika katika viwanja hivi vya Jamhuri jijini Dodoma kwa lengo la kumuaga na kumwombea dua kiongozi wetu mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, aliyekuwa rais wa awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo ni siku ya masikitiko, lakini pia ni siku ya kitaifa ya kuaga mwili wa aliyekuwa kiongozi wetu mpendwa, baba yetu, kaka yetu, kipenzi chetu, ambaye yuko mbele yetu amepumzika. Hivyo basi, nami naomba nitumie nafasi hii adhimu kutoa pole kwako Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Mama Janet, pia watoto wa marehemu, bila kuwasahau wanafamilia, ndugu, jamaa na marafiki, pamoja na Watanzania wote, lakini pia na wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wameguswa na msiba huu mkubwa ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu. Kama mnavyofahamu, baada ya tangazo lilotolewa na Mheshimiwa Rais na baada ya kutolewa ratiba na kwamba shughuli hizi za kuaga zilianza tarehe 20 mwezi huu wa tatu na pale jijini Dar es Salaam, na ratiba hii inatarajiwa kuendelea hadi tarehe 26 mwezi huu wa tatu, wakati ambapo mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakapopumzishwa katika nyumba yake ya milele kijijini kwake Chato, wilaya ya Chato, mkoa wa Geita. Ratiba hii imelenga kutoa fursa kwa Watanzania kutoa heshima zenu za mwisho kwa kipenzi chetu, mtetezi wetu wa wanyonge, mpenda maendeleo, anayeondoka akiwa ameacha alama kubwa, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Rais, tangu kuanza kwa shughuli hii, wakati wote tumekuwa tukipokea mwitiko na ushirikiano kutoka kwa wananchi na wadau mbalimbali ambao wameendelea kujitokeza kwa wingi kwa lengo la kuaga na kumwombea dua kipenzi chetu hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Tumeona makundi mbalimbali, watoto wadogo, wa umri wa kati, wazee wakijitokeza maeneo mbalimbali kutoa hisia zao, uchungu wao wa kuondokewa na kipenzi chetu aliyekuwa rais wa nchi yetu Dr. John Pombe Magufuli. Ndugu wananchi, pokeeni salamu za shukurani kwa kujitokeza kwenu kwa wingi katika maombolezo haya na kwa ushirikiano wa karibu ambao mmekuwa mkitupatia wakati wote kuanzia maandalizi na hata sasa tunapopita kwenye maeneo yenu. Mheshimiwa Rais, kwa wingi huu wa wananchi wa kutamani kiongozi wao mpendwa, tumeongeza fursa ya wengi kupata nafasi ya kumuaga kwa kupita kwenye barabara kadhaa kwenye mitaa maalum iliyowekwa na maeneo yetu yote matano tuliyoyaandaa kupita na kipenzi chetu ili wananchi wapate kuaga. Tulianza jijini Dar es Salaam kwa siku mbili. Leo tuko Dodoma. Tutafanya hivyo kwa kupita kwenye mitaa kama ilivyotamkwa na wenyeji wetu wakiongozwa na mkuu wa mkoa. Kesho tutakuwa Zanzibar. Tutafanya hivyo pia baada ya kuwa tumepata dua kwanza uwanja mkuu wa Amani Abeid Karume, lakini pia tutakwenda kwenye mibarabara maalum.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.